Karibu
Katika mwendelezo wa 15
mfululizo wa somo la neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Ndugu msikilizaji, kwa hakika hutobaki kama ulivyo utaposikiliza somo hili. Fatana nami basi ninapomleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo tunapata kupata kuendelea na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinasema misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho. Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, hebu tumuombe Mungu. Ni wewe peke yako Mungu uliye juu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeweka teknolojia hii iweze kuwa msaada kwa wanadamu. Kwa mamlaka jina la Yesu, natia muhuri maneno haya yakaweze kuwa na nguvu katika moyo wa mtu huyu anayesikiliza. Ninaalika uweza wa Roho wako Mtakatifu, neno hili likidondoka kwenye moyo wake likapate kumea. Naam Bwana, lisisongwe na miba, lisisongwe na kila namna ya taabu na shughuli za dunia. Neno hili likapate kumea na kuzaa matunda, hata yule adui asiweze kuliondoa, hata asiweze kupanda magugu pamoja nalo, bali neno hili mfalme wa wafalme likazae matunda katika maisha ya mtu wako huyu anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikiamini, amen. Jambo la nne la kufanya ili kujenga misuli ya kiroho, lazima uwe ni mtu wa kufanya mazoezi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Kufunga na kuomba. Mungu amenipa neema kufundisha somo hili. Nimekuwa nikiandika makala zake kwenye magazeti, nimekuwa nikilifundisha somo hili popote ambapo Bwana amenipa madhabahu kulihubiri. Kila madhabahu nikienda nalihubiri somo hili, kufunga na kuomba. Nimeshangaa wako watu ambao wana misimamo mpaka leo ya kwamba Mungu alivyokufa, Yesu alivyokufa, hawapaswi kufunga. Nimeshangaa sana. Mtu anasoma Isaya 58 anasema funga aliyoichagua Bwana ni kwenda kuangalia yatima, ni kutoa vitu. Anasema hiyo ndio funga aliyoiangalia Bwana. Wanasema hatuna tena sababu ya kujitesa kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yetu na sisi ni kama miungu, kwa hiyo hatuna sababu ya kufunga. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana, lakini wanasahau ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba nanyi mfungapo msiwe kama wanafiki. Mathayo 5:16, nanyi mfungapo msiwe kama wanafiki. Yesu alitoa maelekezo matatu kwa wanafunzi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Alitoa maelekezo matatu. Alisema nanyi msalipo, nanyi mfungapo, nanyi mtoapo sadaka. Hebu ngoja tusome katika jina lake Yesu Kristo. Injili kama ilivyoandika na Mathayo Mtakatifu sura ya 6, nitaanzia mstari wa 5, tasoma kwa kurukaruka. Biblia inasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin, amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Jina la Bwana libarikiwe. Amesema nanyi msalipo. Lakini pia kipengele kingine anasema nanyi tena mfungapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena mfungapo msio wanafiki. Hiyo ni Mathayo 5:16. Mathayo 6:16. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kwa wanafunga. Amin, amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu ameagiza tufunge. Anasema nanyi mfungapo, ametoa maagizo ya kufunga. Kwa lazima uwe ni mtu mwenye kujizoeza kufunga. Ili uweze kuwa na misuli ya kiroho lazima ufanye mazoezi ya kufunga. Kama haufungi na kuomba, huwezi kusema una mazoezi ya kiroho. Huwezi ukasema wewe ni mtu wa kiroho. Huwezi ukawa na nguvu za kiroho. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Lazima tuwe watu wa kufunga.
Mtu wa mwili hawezi kudhibiti mwili wake usile. Mtu wa mwili anabaki kwa mtu wa mwilini tu. Ndio maana kwa sababu ya kuwa mtu wa mwilini huwezi ukasimama na mambo ya kiroho. Lakini mtu mwenye uwezo wa kufunga na kuomba ana uwezo wa kufunga na kuacha mambo yoyote ambayo shetani anaweza kumzuia afanye. Ikumbukwe kwamba shetani anapenda watu wale. Anapenda watu wale. Ndiyo maana tangu awali, tangu mwanzo alimwambia Adam na Hawa, aliwaangusha dhambini kwa sababu ya chakula. Chakula, kwa sababu ya chakula. Yesu baada ya kufunga siku 40, shetani anamjia anamwambia geuza jiwe liwe mkate ili ale. Shetani anataka watu wale. Shetani anataka watu wale, kwa sababu wakila miili yao itakuwa na nguvu, na miili ikiwa na nguvu roho itakuwa dhaifu, na roho ikiwa dhaifu mwili ikiwa na nguvu, automatically mtu huyu lazima ataanguka dhambini. Lakini tunapofunga tunaongeza nguvu za kiroho, tunaupa roho misuli, tunaipa roho misuli, roho inakuwa na msuli mkubwa, roho inakuwa imetuna, mwili hauwezi kuugusa na kuuangusha dhambini. Unapofunga roho yako inakuwa na nguvu. Lakini mtu yoyote asiyefunga, mtu yoyote ambaye hafungi, huyu ni mtu wa mwilini kawaida. Yesu alifunga siku 40. Kina mitume, kina Paulo walikuwa wanafunga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mafarisayo wakamuuliza Yesu, mbona sisi tunafunga? Mbona sisi tunafunga na wanafunzi wa Yohana wanafunga? Yesu akasema hawawezi kufunga wakati bwana harusi yuko nao, lakini upo wakati ambapo bwana harusi ataondolewa, hapo ndipo atakapofunga. Haleluya. Na nataka nikwambie utukufu wa Mungu upo kwa wanaofunga. Usipofunga huwezi ukasema uko karibu na Bwana. Itoeni miili yenu kama dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana. Moja kati ya kutoa mwili wako kwa dhabihu ni kufunga, ni kuomba, ni kulitia jina la Bwana na kumwita Mungu asimame kwenye maisha yako. Lazima uwe ni mtu wa kufunga. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Popote ambapo mfungapo, Yesu alisema mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Unapofunga, Bwana mwenyewe anashuka na nguvu zake kukusaidia. Nguvu zako za rohoni zinakuwa kubwa, misuli yako ya rohoni inaongezeka. Kama yako mazoezi ambayo ni zaidi ya push up. Push up zimekuwa na umaarufu mkubwa siku hizi. Kama yako mazoezi ya kiroho ambayo ni zaidi ya push up, basi ni kufunga. Unapofunga, misuli yako ya kiroho lazima itaongezeka, lazima itakuwa na nguvu, lazima utajazia msuli wewe, utakuwa na mamlaka wewe. Ungali bado kijana, utakuwa kama mtu mzima na heshima zako, kwa sababu ndani ya roho wewe ni mtu mzima, umekamilika kila idara. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko juu yako, uwezo wa Roho Mtakatifu uko juu yako, una uwezo wa kufunga. Unapofunga unakuwa unajizoeza, unaongeza misuli yako kuwa na roho, kuwa ya kiroho, misuli yako ya kiroho inaongezeka zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima ujizoeze. Na wako watu ambao wanajaliwa kufunga, anafunga pale tu anapokuwa na matatizo, anafunga pale tu anapokuwa na matatizo. Lakini nataka nikwambie, kufunga ni kama ibada. Kama nilivyokwisha kusoma, Yesu aliagiza, nanyi msalipo, nanyi mtoapo sadaka, nanyi mfungapo. Mambo matatu. Kutoa sadaka, unaweza kuona kila ibada tukikutana tunatoa sadaka. Nanyi msalipo, unaweza kuona kila wakati tunasali. Lakini pia anasema tena mfungapo. Unapofunga, kwa hiyo kufunga ni sehemu ya ibada. Ili uweze kuwa na misuli ya kiroho, kufunga lazima kuwe na ibada. Nami kwa mamlaka ya Kristo nilopewa na Bwana kutokana na maandiko matakatifu na tafsiri ya Roho Mtakatifu, ni kwamba ili uweze kuwa na nguvu za kiroho lazima uwe na dozi kamili ya kufunga. Nami ninataka kukuambia dozi kutoka katika Luka 18:12 na Mathayo 5:20. Luka 18:12. Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 18. Jina la Bwana libarikiwe sana. Luka 18:12. Farisayo anasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Sema, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Rudia tena, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Farisayo huyo. Haya, twende Mathayo 5 mstari wa 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi Na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Tumemwona Farisayo anasema nafunga mara mbili kwa juma, lakini Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kuona ufalme wa Mungu. Ndiyo maana sasa unapotaka kuwa na misuli ya kiroho lazima uhakikishe unafunga zaidi ya Farisayo. Kama Farisayo alikuwa anafunga mara mbili kwa juma, unapotaka kuwa na misuli mikubwa ya kiroho, nataka kukwambia ya kwamba angalau basi hata hayo masaa 12 12 mara tatu kwa juma. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Unasema mhubiri ananiambia dozi nene. Ninakwambia yamkini hujaanza kufunga na wewe unasema umeokoka. Yamkini unakula mwezi mzima na umesema umeokoka. Mpaka watangaze maombi kanisani ndipo ufunge. Maombi ya kufunga ni kama ibada. Kama Farisayo alikuwa anafunga mara mbili kwa juma, maandiko yanasema Yesu alisema, nanyi haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kuona ufalme wa Mungu. Ili uweze kuona ufalme wa Mungu, hakikisha unafunga mara tatu kwa juma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukakosoa kwa falsafa ulionayo, unaweza ukakosoa kwa theology ulionayo, lakini nakwambia hili sio swala la theolojia, hili ni swala la practical za kiroho. Unataka kuwa na msuli wa kiroho, fuata maandiko, funga, mtafute Bwana. Unaweza ukaendelea ukafunga zaidi ya hapo, lakini msingi wa kufunga angalau mara tatu kwa wiki.
Ndugu msikilizaji, kwa hakika utakuwa umebarikiwa baada ya kusikiliza neno hili. Fuatilia masomo mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana.
Kwa ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0752352116 na Mungu akubariki sana.
Kukutana na mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Mungu wetu ni moto ulao. Karibuni.